Habari zenu wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika mwendelezo wetu wa masomo ya haiba, na leo tutazungumzia kundi la pili la wakimya ambao wanaitwa INTP ambao wanajulikana pia kama watu wa mantiki sana. Hawa ni watu ambao wanatumia sana mantiki sana kuliko hata hawa INTJ ambao tumezungumzia hapo awali katika video iliyopita. Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu INTP. Kama umesahau hizo herufi, I inasimama badala ya introvert, N ni intuitive, T ni thinker na P ni perceiver. Kwa hiyo tutaangalia hawa INTP leo ambao wanajulikana kama watu wa mantiki sana. Tutaanza basi kwanza na maeneo yao imara ya hawa INTP. INTP hawa mara nyingi ni wapole, watulivu, wakimya, pia ni waungwana, lakini pia ni watafiti na wachambuzi hodari wa mambo hasa yanayohusiana na nadharia na falsafa na sayansi na mantiki, na pia ni watu ambao sio walazimishi na wanapenda sana kuwapa watu uhuru wa kufanya mambo yao binafsi. Pia ingawa ni wakimya, lakini pia ni watu wa mantiki sana na wanaotumia sana ushahidi katika kutetea hoja zao. Kama hawana uhakika wa jambo fulani ambalo hawajalifanyia utafiti, mara nyingi wanaepuka kusema neno lolote na wananyamaza kimya mpaka wawe na uelewa mzuri wa mambo. Sio watu ambao ni waropokaji. Pia ni wazingatiaji wazuri wa mitazamo ya wengine, kama hiyo mitazamo ina mantiki na ushahidi na haipingani na misimamo yao, na hawakubali au pia huwa hawaamini mambo kiurahisi mpaka wao wenyewe wathibitishwe kwa tafiti zao wenyewe binafsi. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanazingatia vitu, wanazingatia mtazamo wa watu wengine, lakini pia ni watu ambao wanahitaji pia ushahidi katika mtazamo na mantiki, na huwa ni rahisi kukubali kama haipingani na misimamo yao. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba hawakubali, hawaamini vitu kiurahisi, na hata kama vina mantiki, mara nyingi wanapenda kuthibitisha kwa kufanya utafiti wao binafsi kufikia conclusion ambayo wamefikia au hitimisho ambayo wamefikia. Alafu hawa INTP ingawa ni wakimya, lakini pia ni hodari sana katika kujenga na kutetea hoja zao kwa kina na kwa upana kwa kutumia ushahidi na mantiki, hasa unapogundua kwamba mtu wa hoja anaongea vitu ambavyo vina hitilafu fulani fulani au vina makosa fulani fulani. Kwa hiyo akigundua kwamba kitu anachoongea kina hitilafu au kina makosa fulani fulani na ni kitu ambacho wao wenyewe wanakifahamu vizuri na wamekifanyia utafiti, basi huwa mara nyingi wanakuwa na ule ujasiri fulani na kujiamini kukosoa bila kungojea, sababu ni vigumu sana wakao kukaa kimya wanapoona kwamba mtu anaongea vitu ambavyo haviko sahihi. Kwa hiyo wanapenda kuingilia kati katika hoja pamoja na ukimya wao kwa ajili ya kutetea hoja zao. Na ni watu ambao ni hodari sana katika kutetea hoja, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kufanya utafiti vile vitu ambavyo wanaviongea, na wanapokuwa wanaongea vitu ni kwamba wameshafanyia utafiti kwa kina mara nyingi. Kwa hivyo ni watu ambao ni vigumu kukaa kimya wanapoona kwamba mtu anaongea kitu ambacho si sahihi, pamoja na kwamba hawa INTP ni wakimya na ni wazuri sana katika kujenga na pia katika kutetea hoja zao. Na pia pamoja na kwamba ni wapole, hawa INTP kama nilivyosema hapo awali ni vigumu sana kunyamaza wanaposikiliza hoja ambazo zina hitilafu. Alafu pia hawa INTP ni wasomaji wazuri wa vitabu na wanapenda sana elimu na kujiendeleza kielimu na kiujuzi. Mara nyingi huwa na elimu ya juu sana, kama wakipata fursa na uwezo huwa wanapenda sana kujiendeleza kielimu, kimasomo. Huwa wanashauku sana kuchunguza na kuvumbua vitu. Ndio maana wanajua misamiati mingi sana mikubwa ile ya kisomi ambayo huenda wengine wasiwe wanaijua hiyo misamiati, kwa sababu ile hali yao ya kupenda kujiendeleza kielimu, kiujuzi na kusoma vitabu. Ndio maana wana misamiati mingi sana katika vichwa vyao. Wanapokuwa wanaongea falsafa au nadharia, wanaongea na misamiati ile ambayo ni ya kisomi, kwa sababu ile hali yao ya kupenda kujiendeleza kielimu na kusoma vitabu. Mara nyingi huwa wanakuwa na elimu ya juu sana, wakipata fursa ndio wao wanakutana labda masters mpaka kule PhD. Mara nyingi wanaishia na PhD hawa wakipata fursa ile na wakiwa na ile msukumo au ile hamasa au motisha ya kujiendeleza kimasomo, kwa sababu wanapenda sana mambo ya ujuzi. Na pia wa INTP ni wasikilizaji wazuri na watathmini hodari wa mambo wanayosoma au wanayosikiliza au wanayoelezea. Pia ni hodari sana katika kupangilia na kuunganisha yani ni hodari sana katika kupangilia na kuunganisha mitazamo au mawazo au idea mbalimbali kwa haraka ili kupata ile picha kamili ya kile kinachoendelea. Kwa hiyo mara nyingi utakuta wakiwa kimya hivi na kusikiliza, ni kwamba wanakusikiliza lakini pia wanajaribu kupangilia ile kitu ambacho wakiongea au mtazamo ambao unaozungumzia unafiti vipi katika mitazamo yao, katika mtazamo ambao wameshaangalia huko nyuma, wanataka kupata ile picha kamili ya kile kinachoendelea. Ndio maana watu ambao wanapenda sana wanapokuwa kusikiliza ni kwamba pia wanakutathmini. Ni hodari sana katika kusikiliza na kutathmini wakati huo huo. Kwa hivyo ni wasikivu wazuri, hasa kama kile ambacho unachokiongea kina mantiki na kinawavutia, wanakisikiliza kwa makini na pia wanakitathmini hapo hapo wakiwa wanakisikiliza. Na akiwa wanatathmini na kusikiliza pia hapo hapo wanajaribu pia kuconnect au kuunganisha kile wanachokiongea na kile ambacho wanakifahamu na kile ambacho wameshakisoma huko mbali huko zamani, na wanaunganisha, wanajaribu pia kuunganisha na kile ambacho wamekisikiliza kwa watu wengine. Kwa hapo wanapokuwa wamemaliza kusikiliza, huwa wanatulia muda mfupi kidogo kwa ajili ya ku connect vitu na kupata ile picha kamili kabla ya kutoa au kuchangia hoja. Na wakiona kwamba kile wanachoelezea kina mantiki, basi mara nyingi kama hakuna ulazima wa kuongea, basi wananyamaza kimya. Lakini kama kuna ulazima, basi huwa na kama kimewavutia sana, huwa wanakuwa na ule msukumo wa kuchangia kile ambacho mko kiongea. Kwa hiyo ni watu ambao ni hodari sana katika kusikiliza na wasikivu wazuri na watathmini wazuri wa mambo, hasa wanapokuwa wanasikiliza. Wakati huo ni pia wanatathmini na kuunganisha vitu mbalimbali ambavyo wameshavisikia kwa awali, wameshavifanyia utafiti na kuna jinsi gani kile wanachokiongea na kina connect vipi na kile ambacho wameshakifahamu, wameshakijifunza kwa mbele. Alafu hawa INTP ni wabunifu hodari wa mambo na pia ni watabiri wazuri, ingawa sio hodari sana katika kutengeneza mikakati ya utekelezaji wa mambo, lakini watu ambao ni wabunifu hodari na ni watabiri hodari, na ingawa sio hodari katika nini? Katika kutekeleza au kutengeneza mikakati. Sio watu wa mikakati sana ila ni watu wazuri sana wa kubuni mambo na kuwasaidia wengine kupata mawazo mazuri ya namna ya kutafuta ufumbuzi. Ila katika utekelezaji sio hodari sana. Mara nyingi hapo ndio INTJ wanaingia hapo kwa ajili ya utekelezaji wa mambo. Kwa hiyo hawa ndio sifa zao hizo ambazo ni zinatofautisha INTP na maiba wengine. Na pia hawa INTP sio watu wa msisimko sana, sio watu ambao wanalia haraka, huwa pia hawakasiriki haraka na pia hawahuzuniki haraka. Mara nyingi huwa ni wazuri katika nini? Katika kudhibiti hisia zao. Aidha kama wamefurahi sana au kama wamekasirika sana au kama wamehuzunika sana, ni wazuri sana katika kudhibiti. Ni vigumu sana kuwaona wakiwa wanalia au wamekasirika au wanapayuka, wanapiga kelele au ni vigumu sana, maana ni watu ambao ni wazuri, ni hodari sana katika nini? Kudhibiti hisia zao, na sio watu wa msisimko sana. Hata kama kimetokea kitu ambacho ni cha kusisimsha sana ama cha kufurahisha sana, ni watu ambao mara nyingi wanasisimka ndani ya mioyo yao, wanafurahi ndani ya mioyo yao. Ila ni vigumu sana kuonyesha ile wazi ile kwa uso au kwa kuchoka kutabasamu kwa wamefurahi. Ila haimaanishi kwamba hawajafurahi, ni kwamba tu wana express misisimko yao katika namna ya utulivu. Na pia wakiwa wamekasirika, wamehuzunika, ni vigumu sana kuona wana jazba na zile hasira. Mara nyingi ni watulivu, yani jazba zao na hasira zao utakuta ziko ndani yao, ni vigumu sana kuzionyesha. Kwa hivyo ni mojawapo hiyo sifa zao ni kwamba sio watu wa msisimko sana, na ni watu ambao pia hawapaniki kiurahisi. Kama kimetokea kitu ambacho ni cha kushtukiza, huwa hawapaniki kwa urahisi. Ni watu ambao ni watulivu sana INTP, kwa sababu sio watu msisimko sana. Alafu pia hawa INTP wamejaliwa sana akili za darasani. Ni wazuri sana wakiwa darasani, yani katika masomo darasani, aidha ya sayansi au ya historia au ya teknolojia, ni watu ambao wamejaliwa sana akili za darasani. Yani hakuna somo ambalo ni gumu kwao, labda tu kama ile somo liwavutii ama hawana ule msukumo wa kusoma wa kujiendeleza kielimu. Lakini mara nyingi hawa ni hodari sana, wamejaliwa sana zile akili za darasani, wana kumbukumbu nzuri ya vitu, lakini ni wachambuzi wazuri sana na wanapenda tu yale masomo ambayo yanawavutia. Mara nyingi wanapenda sana masomo ya sayansi na teknolojia na masomo ya falsafa, ndio masomo hayo ambao hawa INTP wanayapenda ya. Kwa hivyo ndio hizo ndio sifa maeneo yao imara ya hawa INTP, watu wa mantiki sana, watu ambao wanapenda sana kuhoji na kujenga hoja zao kwa kutumia ushahidi na utafiti. Hata unapokuwa na kusikiliza huwa wanapima kile wanachokisikiliza kuna kama kina ushahidi, na kama kina ushahidi ni vigumu sana kuamini kile ambacho unachokisema. Na pia ni wazuri katika kudhibiti hisia zao katika maongezi yao, ni wazuri sana katika kutawala hisia zao, hata kama maongezi ni yako very tense, yani yana uzito fulani ile wa kihisia, mara nyingi wako vizuri katika kujitawala na kuwa na self control na pia kutetea hoja zao kwa utulivu. Ndio hawa INTP. Sasa tuangalie maeneo yao dhaifu. Maeneo dhaifu hawa INTP, ingawa ni wana upeo mkubwa wa kiakili, ingawa ni watu wa mantiki sana, ingawa ni watu ambao kweli watu wengine wanaita ni magenius, lakini mara nyingi huwa hawajiamini sana kivile, yani kuchangia au kuongea hoja zao mbele za watu wengi. Wako vizuri katika kuongea hoja zao kwa watu wachache, yanapokuwa ni watu wengi, yani kadamnasi ama umati, ni watu ambao huwa sio majasiri sana ile katika kuongea mbele ya watu wengi, ila kwa watu wachache wako vizuri. Lakini pia sio watu ambao ni majasiri sana katika zile hoja ambazo ni tata, yani hoja ambazo ni zinahusisha sana nini, yani nisemeje, ni zile hoja kwa mfano kama hoja za ushindani zile, kwamba hatima ya hoja lazima tupate mshindi. Ni watu ambao hawapendelei sana hoja katika mazingira hayo, wanapenda sana zile hoja za kimya, za utaratibu, yani mmekaa mezani mnaongea kwa utulivu, mnajadiliana, ndio hoja ambazo wanazipenda. Ila katika zile hoja sio za ushindani zile, kwa mfano mahakamani, kama wakili au kama wewe ndio mtetezi wako, yani mara nyingi huwa sio wazuri katika eneo hilo, katika kutoa hoja. Sio kwamba hawawezi kujenga hoja, ila ni kwamba kwa sababu ya utulivu wao na ukimya na wapendi ushindani, mazingira kama hayo yanakuwa yanaletea nini, inaletea stress. Kwa hivyo wanapenda sana mahojiano katika hali ya utulivu hawa INTP. Kwa hiyo ni watu ambao hawajiamini sana, wana ujasiri mkubwa sana katika kutetea hoja zao mbele za watu wengi, au kwa watu ambao ni wagomvi na wakorofi, ni vigumu sana kuwa na hoja. Kwa mfano wakishagundua kwamba hii hoja kuna ugomvi mwingi, haendi popote, mtu ambaye ana hoja naye hataki kusikiliza na anaropoka, basi mara nyingi wa INTP wanaamua tu kunyamaza kimya ama kuondoka katika eneo la tukio na kusonga mbele na maisha yao. Eneo la pili ambalo ni dhaifu wa INTP, mara nyingi huwa hawazingatii sana hisia za watu wanapoongea ukweli, hata kama ukweli unaumiza. Sio kwamba hawajali hisia za watu, ni watu ambao hawa INTP hawajajaliwa sana zile social skills au people skills, namna ya kujua kusoma hisia za watu. Kwa hiyo ni vigumu sana kujua au kusoma hisia za watu, kwa sababu wao wamejikita sana katika nini, mantiki na ukweli na ushahidi. Kwa hiyo ukweli kwao ni muhimu sana kuliko hisia. Sio kwamba hawajali, hiyo ni tu kwamba ni vigumu kusoma hisia, ni vigumu kujua kwamba hii kitu ambacho nakisema kitaumiza watu ama hakitaumiza. Kwa hivyo ni sehemu ambayo huwa hawajajaliwa sana kujua nini, kuwa na zile social skills au people skills. Na pia hawa INTP ni kwamba ingawa ni wakimya, sio hodari sana katika kujua ni wakati gani wa kunyamaza na ni wakati gani wa kuongea, ili mradi tu kwamba wanachosema kina ukweli na kina maana, na pia sio hodari sana katika kujiongoza wenyewe bila ya kuwa na mtu wa kuwasaidia. Kwa hivyo hawa watu INTP kwa sababu hawana zile social skills au people skills, kwa Kiswahili sijui nazitaje, ila kama ukitaka kujua zaidi social skills au people skills, unaweza uka Google online uweze kujua hasa inamaanisha nini. Kwa hawa ni vigumu sana kujua ni wakati gani wa kunyamaza au ni wakati gani wa kuongea. Wao kinachomata zaidi ni nini? Lile kuongea ukweli na kuongea ule ushahidi. Na pia sio watu ambao ni hodari katika kujiongoza wenyewe bila kuwa na mtu wa kuwasaidia. Ni watu ambao ni wabunifu na ni hodari, lakini wanahitaji pia msaada wa mtu ambaye anaweza akawaongoza kwa ajili ya kutekeleza hiyo nini, hizo idea zao ambazo wanakuja nazo au mawazo yao mazuri ambayo wanakuwa nayo muda mrefu, muda mwingi. Kwa wanahitaji mwongozo. Lakini pia wasio hodari sana katika kazi za mikono kama ujenzi, uhandisi, ukarabati, useremala, sio hodari sana katika hizo kazi za mikono. Na pia sio hodari katika kujali ratiba, kanuni na mpangilio mzuri wa vitu. Sio watu ambao wanajali sana sana, ambao wanajali sana nini ratiba au wanajali sio kanuni, mpangilio. Mara nyingi sehemu ambazo zina mpangilio sana au taratibu sana, mara nyingi huwa zinawapa stress. Ni vitu ambavyo huwa hasa kama wanaishi na mtu ambaye anataka sana mpangilio ama usafi ama anataka vitu vipangwe katika namna fulani fulani, mara nyingi wanawapa stress sana wa INTP kwa sababu ni watu ambao huwa hawajali sana nini ratiba au mpangilio au kanuni, huwa hawajali sana hivyo vitu. Sio kwamba ni nani, sio kama kwamba hawajali kivile, ni kwamba kwao sio muhimu sana. Yani kwao hiyo sio kipaumbele. Yani kanuni na ratiba au mpangilio wa vitu sio kipaumbele. Wanajali lakini sio kipaumbele sana. Utakuta kama nyumbani mwao unaweza wakawa wanasafisha nyumba zao ama kupangilia vitu labda mara moja kwa wiki ama mara moja kwa mwezi. Sio kitu ambacho ni kipaumbele kwao. Ila wanajali mpangilio, sio kipaumbele. Ukitofautisha na INTJ. INTJ hao mara nyingi ambao tulizungumzia hapo awali, mara nyingi wanataka mpangilio kila wakati, yani kila dakika. Yaani ukuta kama kitu kimekaa vibaya basi wanapenda kurekebisha, wasubiri mpaka wiki ijayo.
Kwa sababu kwao mpangilio na utaratibu wale INTJ ambao niliwazungumzia hapo awali ni muhimu sana kwao na ni kipaumbele. Lakini INTP sivyo. INTP kwao sio kipaumbele. Yaani vitu vinaweza vikawa shagala bagala au vikawa vimevurugika, lakini unaweza kusema hiyo inaweza kasubiri mpaka baadaye au mpaka kesho tutapangilia, kwa sababu sasa hivi labda unaweza kuwa na mambo mengine ya muhimu. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo eneo lao dhaifu, hilo ni kwamba sio watu ambao wanajali sana ile ratiba, kanuni na mpangilio, na mara nyingi wanapata shida sana kuishi na watu ambao wana mpangilio wa hali ya juu sana. Alafu kitu kingine, wa INTP hawajali sana utanashati au mtindo mipya au fashion, hasa katika mambo ya nguo. Hawa INTP huwa kwao sio kipaumbele sana. Utakuta nguo zao wanavyovaa, yani utakuta ni ile ya kawaida sana, na sio watu wa mitindo mno. Wanapenda sana kuwa na maisha ya kawaida na kuvaa kikawaida. Sio watu ambao wanajali sana sijui kiatu kipya, sijui nguo mpya, sijui fashion gani, sijui designer ni nani. Ni vitu ambavyo huwa sio muhimu kabisa kwao, yani hawajali, yani sio muhimu. Sio kwamba hawapendi, ila ni kwamba sio kipaumbele kwao. Sio kipaumbele kwao. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanapitwa sana na mitindo na fashion na vitu mbalimbali, kwa sababu ni watu ambao hawatumii muda mwingi sana kwa ajili ya hayo mambo. Wanatumia sana muda mwingi kwa ajili ya kuchambua nadharia, falsafa, kujisomea, kujitafutia ujuzi. Ndio eneo lao la INTP. Alafu INTP hawa wanapenda mara zingine kutumia misamiati mikubwa ya kisomi ili kuonyesha wasomi wao ya kwamba wana ujuzi sana wa. Kwa hiyo kuna ile hali ya samahani. Kwa hiyo kuna ile hali yao ile INTP ile kwamba sijui mara nyingine labda ni kiburi au ile kujionyesha, hiyo sina uhakika, lakini katika mazungumzo yao kanao mara nyingi wanapenda sana kutumia misamiati mikubwa, hata kama katika mazungumzo ya kawaida. Mazungumzo yanaweza siwe ya kisomi sana, lakini mazungumzo ya kawaida tutakuta wanatumia misamiati ile mikubwa ile ya kisomi, ile misamiati tata, ili kuonyesha ujuzi wao ile kwamba ni watu ambao ni wasomi. Na huwa wanapenda sana kuongea na watu ambao pia wanatumia misamiati ambayo ni mikubwa, misamiati ya kisomi. Wakigundua kwamba ni misamiati yako ni ya kawaida, sio ya kisomi sana, sio kwamba watakudharau, ila wanakuweka katika kundi fulani kwamba ni pengine haujasoma sana au pengine hauna elimu kubwa sana. Kaona ile kiburi ile cha ujuzi kama INTJ, kama alivyoeleza hapo awali kwamba INTJ na INTP wakiwa na elimu sana, wakiwa na ujuzi mno, mara nyingi wana ile kiburi au dharau ya kimya kimya ile ya kuona wengine kuwa ni duni kimasomo, yani duni kielimu. Kwa hivyo ni watu ambao wanapata shida sana katika eneo la INTP na INTJ. Na hao INTP hawa sio wazuri sana katika kusalimia salimia watu au kujulia watu hali. Mara nyingi huwa hawajibu message za watu na labda kama kuna ulazima, na pia huwa wakikujibu hawa message, wakikujibu unaweza akachukua muda kweli hawa. Kwa unaweza kutumia message leo akaja kujibu baada ya labda wiki mbili au wiki tatu. Ya kwao na hiyo shida kwamba sio wazuri sana katika kusalimia watu pia, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali kwamba INTP hawajajaliwa zile social skills au people skills. INTJ wao wana zile people skills, wana social skills, wamejaliwa hizo, wana akili za darasani, lakini pia wana akili za maisha na akili za namna ya kuongea na kuhusiana na watu. Lakini INTP ni watu ambao hawajajaliwa sana katika eneo la people skills na social skills. Ndio maana katika mambo sijui message sijui sio kupiga na simu, ni watu ambao huwa hawapendi kutumia muda wao mwingi kwa ajili ya kuwasiliana na watu. Mara nyingi wanatumia muda mwingi kwa ajili ya kusoma vitabu, kujiendeleza kielimu au kiujuzi, au kufanya vitu vingine vya utafiti ambavyo vinajenga kiakili. Na ukatumia message hawa, kama message wakiona kwamba haina umuhimu wa kujibu basi hawajibu. Ila kutumia message ambayo labda tuseme ambayo ina mvuto wa kufanya utafiti fulani au zinaleta changamoto fulani za kiakili, basi huwa wanavutiwa sana, wanaweza kujibu haraka. Ila vinginevyo sijui umtumie message kwa habari yako, sijui vipi familia, mna mjambo, sijui kazi inaendeleaje, mara nyingi huwa hawana haraka sana kujibu hizo message, wanaweza kujibu baadaye sana. Ila haimaanishi kwamba umekudharau au kwamba hawapendi kukosana na wewe, ni kwamba tu jinsi hawa INTP walivyo, sio watu ambao wanapenda sana kule kuwasiliana na watu yani bila sababu, yani mawasiliano yani mpaka ile kama kuna umuhimu fulani, lakini vinginevyo hawa watu wanaweza wasikujibu message. Kwa hiyo kama una marafiki zako ambao ni INTP, wala usiwahukumu sana, jinsi walivyo yani. Ni kweli wanahitaji kuimprove katika eneo leo la people skills and social skills, lakini ni watu ambao haimaanishi kwamba wanakudharau au kwamba hawakupendi, hapana, ni tu jinsi walivyo. Lakini pia INTP ni rahisi sana kupoteza hamasa au motisha ya kufanya vitu ambavyo haviwapi tena changamoto za kifikra au kiakili. Ndio maana huwa wanabadilisha badilisha sana kazi hawa. Ni vigumu sana kukaa sehemu moja kazini. Yaani utakuta leo wanafanya kazi katika kampuni, kesho kampuni nyingine. Ni watu ambao wanahama sana, wanahama sana kazi hawa, kwa sababu ni watu ambao huwa Wakishagundua kwamba kazi haiwapi ile fursa ya kujenga akili zao au kuwapa ile uhuru wa kufikiria wenyewe, mara nyingi wanaboreka kirahisi na wanaamua kuacha hizo kazi. Labda kama hizo kazi ziwe zina malipo mazuri, yani kama hizo kazi zinalipa kweli, yani zinalipa hela nyingi, labda wanaweza kaa, au kama wana marafiki ambao wanawapenda, lakini vinginevyo huwa mara nyingi huwa tabia kubadilisha badilisha kazi hawa. Na pia huwa hawapendi sana kujumuika na watu, mara nyingi wanapenda kuwa peke yao. Kama nilivyosema hapo awali, hawajajaliwa sana zile social skills na people skills, ndio maana huwa wanapata shida sana katika kuongea na watu katika namna inayotakiwa. Ndio maana hawana marafiki wachache, yani marafiki zao ni wachache mno, kwa sababu hawajui, yani hawana zile skills za namna ya kuongea au kuhusiana na watu kwa jinsi inavyotakiwa. Yani mara nyingi wakiwa katika kundi la watu utakuta aidha ni wakimya sana, na hata wakiongea vitu ambavyo wanaweza wakaviongea vinaweza vikaeleweka vibaya au vikachukuliwa vibaya, kwa sababu tu ya namna kwamba sio wazuri sana katika kujieleza, hasa katika maeneo ya socials, yani katika nini social gathering. Ila katika mambo ya elimu, sijui mijadala ya falsafa na kisome ni hodari sana. Ndio maana huwa wanaendana vizuri nani na wasomi wenzao waikaa. Yani ndio maana marafiki wao ni wachache. Wanapenda sana marafiki ambao wana akili na ambao ni wasomi na ambao hata kama sio wasomi lakini wana zile akili zile za nini, wamejaliwa zile akili za kufikiria mambo kwa kutumia mantiki. Ndio wanapenda sana watu nao. Ila wakigundua kwamba ni mzembe wa kiakili na mtu ambaye upendi sana kutumia akili zako, upendi kushughulisha akili zako kufikiria mambo, huwa ni vigumu sana wao kuendelea kuwa na kuwa rafiki yako, kwa sababu huwa inawachosha sana, wanaboreka kirahisi sana. Wanataka mtu ambaye anatumia akili mara nyingi. Ndio maana marafiki wachache, na kwa sababu na ni bahati mbaya sana kama wakiwa wamezungukwa na jamii ambayo sio watu ambao wanapenda sana kufikiria, mara nyingi hawa INTP wanajisikia kama upweke. Kwa hiyo mara nyingi wanaamua kukaa peke yao kusoma vitabu badala ya kujumuika jumuika na watu kila mara. Kwa hivyo ni hao ni INTP hawa. Na pia ni watu ambao sio watu wa kujishughulisha sana katika kazi za mikono, mfano kusafisha nyumba, kupanga nyumba. Ni watu ambao huwa wanapenda sana kukaa sehemu moja kufikiria na kusoma na kufanya utafiti. Kwa hivyo sijui kazi za mikono, sijui kusafisha nyumba, kupanga nyumba ni kitu ambacho sio kipaumbele. Mara nyingi inakuwa ni second priority. Yani kama wameshamaliza tafiti zao na vitu ambavyo wamevipa kipaumbele wameshamaliza, ndio wanaanza kuangalia kuhusu sijui kusafisha nyumba, sijui kupanga vitu. Ya ndio maana kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kwa usafi wanajali usafi, wanajali mpangilio, lakini sio kipaumbele. Mara nyingi huwa wanaweza kangoja labda baada ya siku kadhaa kabla ya kuanza kufanya hivyo vitu. Kwa hivyo mara nyingi wanapata shida sana wakioana ama wakiwa na marafiki ambao wanapenda sana usafi na mpangilio kila wakati, huwa inawapa shida sana hawa INTP hawa. Ya, kwa hiyo ndio hayo maeneo yao dhaifu hawa INTP. Sasa tuangalie vitu ambavyo wanapenda. INTP wanapenda sana amani na utulivu na ukimya na kuwa peke yao muda mwingi kuliko kuwa na watu. Wanapenda sana kusoma vitabu mbalimbali, wanapenda pia mambo ya uandishi, wanapenda sana kuangalia TV na kucheza video games, hasa kama hawana kitu cha kufanya, hawana utafiti wa kufanya, hasa wakiwa vijana sana. Kama wale vijana ambao ni INTP wadogo wale, huwa wanapenda sana kucheza video games. Yaani utakuta wanajifungia machumbani mwao ni video games kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama hakuna kitu cha kufanya au cha kusoma. Na wanapenda sana kuangalia TV. Yaani hawa kwa sababu hawana marafiki wengi, mara nyingi wanakuwa peke yao. Kwa marafiki wao wakubwa hawa INTP, kama hawana labda kitu cha kusoma ama hawana kitu cha kujifunza, marafiki wao wakubwa wanakuwa ni TV au video games au kuangalia movie ama kusikiliza muziki au labda kusoma vitabu vya tamthilia au vitabu vya nini, vitabu vya namna hiyo. Ndio hao ndio marafiki zao wakubwa, kwa sababu hawana marafiki wengi na mara nyingi wako nyumbani. Kwa kama wako nyumbani kwao na wanapumzika, yani badala ya kwenda kutoka nje kujumuika na watu, basi mara nyingi wanatumia muda wao kuangalia TV, kucheza video games ama kusoma vitabu vya nini vya matamthilia. Ndio namna wanavyojiburudisha hawa INTP. Na wako na kwamba sio kwamba ni watu ambao hawana msongo wa mawazo, kwa sababu wana vitu vingi vya kuwaburudisha. Labda kama tu wawe maskini hawana hela, lakini kama wakiwa na hela na mara nyingi wanajiburudisha kivyao, yani kwa kuangalia TV, movie, na hawajali, yani wako tayari kabisa kuangalia, kufanya hivyo vitu peke yao, yani kuangalia movie peke yao au kucheza video games peke yao. Wako tayari kabisa, hiyo haiwasumbui hiyo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanavipenda sana wakiwa waboreka wa INTP.
Na pia wanapenda sana mambo ya kompyuta, wanapenda sana mambo ya teknolojia, wanapenda mambo ya sayansi. Na mara nyingi utakuta wako na simu zao kila wakati, wanapenda sana kutumia simu zao yani karibia kila dakika yani. Kwa mfano wakiwa katika kundi, katika social gathering, yani katika jamii ya watu ambao kusanyika pamoja kwa ajili ya kufanya vitu fulani, kwa sababu sio watu ambao wanapenda kuongea, ni wakimya, na huwa mara nyingi utakuta katika kundi la watu wamekaa peke yao na simu yao, wanatumia simu zao yani kila dakika kila dakika, kwa sababu simu yao ndio tuseme ndio rafiki wao wa karibu hao, kwa sababu watu ambao wanapenda hawapendi sana sema wanawajiamini sometimes, lakini pia ni watu ambao hawapendi kujumuika na watu. Kwa hiyo wanapenda sana simu za mkononi hizi kuwa nazo kila dakika kila wakati, hasa akiwa katika maeneo ambayo kuna mkusanyiko wa watu, sababu wanajisikia ile uncomfortable kuongea na watu. Hivyo namna ya kulinda ndani yao, composure yao, mara nyingi wanaishia kutumia simu zao kama wana simu, lakini kila dakika unashangaa mbona mwenzako anaongea lakini uko simu yao kila wakati kila wakati. Ni kwa sababu tu wana ile hofu kwamba pengine wanaweza kuongea kitu ambacho kinaweza kikawakera watu, au pengine watu ambao wamejumuika nao ni watu ambao labda ni watu ambao wanaongea vitu ambavyo havina mantiki, kwa wanaboreka, hivyo wanaamua tu kutumia simu zao. Na pia wanapenda sana majadiliano ya kimantiki yanayohusiana na teknolojia, nadharia na falsafa. Pia wanapenda mambo ya teknolojia, hasa utumiaji wa kompyuta. Ni wazuri sana katika mambo ya programming na mambo ya kompyuta na mambo ya IT hawa, INTP hawa. Na pia wanapenda sana kukaa muda mrefu, wanapenda sana kukaa muda mrefu nyumbani au mavyumbani mwao ama ofisini mwao bila kutoka nje kujumuika na watu au kusalimia na watu. Pia wanapenda sana kuwaza na kufikiria kuhusu mambo mbalimbali wakiwa hawana cha kufanya. Pia wanapenda sana elimu na falsafa na uhuru wa kufikiria mambo. Pia wanapenda sana kufanya kazi peke yao bila kushirikisha watu hawa INTP hawa. Yaani kufanya kazi kimakundi makundi hawa huwa inawachosha sana, yani huwa hawapendi. Mara nyingi wanapenda sana kufanya kazi zao peke yao. Ndio maana mara nyingi wanakuwa ni maprofesa hawa, au wanakuwa ni wanasayansi hawa katika maabara, wanafanya uchunguzi, yani katika nini, katika ajira. Na pia ni watu ambao wanapenda sana kutekeleza vitu badala ya kuongoza watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo wanavipendelea wa INTP. Sasa tuangalie vitu ambavyo hawavipendi. INTP hawapendi makelele, hawapendi makelele, hawapendi fujo, hawapendi ghasia, pia hawapendi maelezo mengi hata kama ina mantiki, hawapendi kuongoza watu au kusimamia miradi, hawapendi kuweko na watu kila wakati, hawapendi kwenda katika sherehe au parties mara kwa mara, hawapendi, ni watu ambao huwa waona yaani kusafisha, kupanga vitu mara kwa mara sio kipaumbele kwao. Pia ni watu ambao hawapendi kuwekewa ratiba au kupangiwa mambo, hawapendi kuamrishwa amrishwa kila wakati, hawapendi kubugudhiwa wakiwa wanataka ukimya au kuwa peke yao. Pia hawapendi kunyimwa uhuru wa kufikiria au kujiongoza wenyewe. Pia hawapendi kutembelea tembelea watu mara kwa mara au kusafiri mara kwa mara. Kwa hiyo katika vitu ambavyo hawapendi, au INTP ni kama INTJ. Kuna sifa nyingi ambazo zinafanana hawa na INTJ hawa au INTP. Kwa hiyo INTP na INTJ ni kama haiba ambazo zinaendana kwa vitu fulani vingi, lakini wana tofauti zao fulani fulani hivi. Moja wapo tofauti yao kubwa ya INTP na INTJ ni kwamba INTJ wanajali sana mpangilio, kanuni na usafi na utaratibu, lakini INTP kwao hiyo sio kipaumbele. INTJ wanapenda, ni wazuri katika kujiongoza wenyewe, lakini INTP sio wazuri sana katika kujiongoza wenyewe. Lakini pia INTJ ni watu ambao ni wazuri katika mikakati, lakini INTP sio wazuri sana katika mambo ya mikakati. Ila vitu vingine mara nyingi INTP na INTJ wanafanana fanana hivi. Alafu katika sasa tuangalie watu ambao wanawapenda. Na INTP wanapenda sana watu ambao wanaongea vitu kwa kifupi, wanapenda watu ambao wanaongea vitu vya mantiki na wanaojua misamiati ya kisomi, wanapenda watu ambao wanapenda kujiendeleza kielimu na kiujuzi, wanapenda watu ambao wanapenda kudadisi mambo, wanapenda watu ambao wanapenda kuwapa uhuru wa kufikiri au na pia wanapenda watu ambao wenye mitazamo mipana ya mambo, wanapenda watu wasiopenda kuamrisha amrisha wengine, wanapenda pia watu ambao wanapenda kuwapa watu wengine uhuru wa kufanya mambo yao. Katika watu ambao hawapendi, INTP hawapendi watu ambao wanapenda sana makelele, hawapendi watu wanaopenda kuamrisha amrisha, hawapendi watu ambao yani wako very structured, yani watu ambao sio kama wanawachukia, yani kwamba huwa ni vigumu sana kuendana na watu ambao wanajali sana kanuni na ratiba na masharti na nini na vitu kama hivyo huwa vinachosha. Kwa hiyo INTP na INTJ huwa kama ni wawenzi ama ni wameoana huwa wanapataga shida sana katika eneo la usafi na mpangilio wa mambo, sababu INTP huwa inawachosha sana, yani kupangilia pangilia vitu kila wakati, kila mara, kila dakika. Wanapenda sana kupangilia vitu katika muda ambao wao wenyewe wanaopenda, wanaotaka, lakini sio kila dakika. Kwa watu wakikutana watu ambao wanapenda sana wanajali sana usafi na utaratibu kila wakati, kila dakika, huwa inawapa sana stress INTP.
Kina haimaanishi kwamba INTP wanawachukia watu, hapana, INTP hawachukii, ila ni kwamba inapata tabu sana kuendana na watu. Na naposema ni kwamba hawapendi au wanawapenda, simaanishi kwamba wanawachukia au hawachukii, ni kwamba ile hali ya kuendana na watu. Na pia huwa hawapendi watu ambao hawapendi kujiendeleza kiujuzi, na pia huwa hawapendi watu ambao ni waropokaji, wanapenda kuongelea vitu vya watu wengine. Na pia hawapendi watu ambao ni wazembe na wasiopenda kufikiri, yaani wazembe wa fikra. INTP hawapendi watu namna hiyo. Kazi ambazo napenda, INTP wanapenda sana kazi za utafiti na ufumbuzi wa matatizo, wanapenda kazi za maabara za kufanya utafiti na uvumbuzi wa vitu, wanapenda kazi za uandishi, wanapenda kazi za kompyuta, hasa zile za kazi za computer programming ama artificial intelligence ama machine learning, ama nini tena, yeah. Alafu wanapenda sana cyber security, yeah, wanapenda pia hizo kazi. Lakini pia ni watu ambao pia wanapenda sana walimu wa masomo ya sayansi, wanapenda walimu wa masomo ya hisabati. Na walimu ambao nazungumzia hapa sio walimu leo wa sekondari au sio walimu wa nini shule ya msingi, hapana. Hao wakiwa walimu mara nyingi wanapendelea kufundisha elimu ya juu na mara nyingi kuanzia level ya masters, sio bachelor degree. Bachelor degree bado kwao, yani kwa mtazamo wao, yani bachelor, elimu ya bachelor ni elimu ambayo bado ni ndogo sana kwao, sio ya juu sana. Yani wanaanza kuvutiwa sana na kufundisha wanafunzi katika elimu ya masters, ndio hapo ndio wanaanza kuvutiwa, kwa sababu katika elimu, katika level au katika ngazi ya masters, au INTP wanaamini kwamba wanaweza sasa kuwa na wanafunzi ambao wanafikiria vitu kwa kina na kwa mantiki ya hali ya juu na kwa kutumia misamiati ya hali ya juu. Ndio maana wanapendelea sana kuwa walimu wa ngazi ya juu sana hata katika vyuo, sio katika ngazi ya bachelor bali katika ngazi ya masters, na zaidi wanapendelea katika ngazi ya PhD. Hiyo ndio wanakuwa kama wametimiza ile njozi yao ile ya walimu. Kwa hiyo katika sekta ya walimu wanapenda sana walimu wale wa ngazi ya juu sana, hasa PhD, na kama ikishindikana sana labda masters, ila bachelor degree na shule ya msingi, shule ya sekondari ni eneo ambalo huwa hawapendi kabisa, kwa sababu wanataka kufundisha watu ambao wamekomaa kiakili na watu ambao wamesoma, ni wasomi. Wanapenda pia kazi za teknolojia, wanapenda pia kazi zinazohusiana na ubunifu, wanapenda sana kazi za uchambuzi wa takwimu kama statistic, na pia wanapenda kazi ambazo zinaruhusu kutekeleza vitu peke yao, kazi za kufanya vitu peke yao independently. Kazi ambazo hawazipendi, hawapendi kazi za wanajeshi, hawapendi kazi za mizunguko mizunguko kila wakati, sijui mara leo uko hapa kesho uko kule, yani kusafiri safiri kila wakati, ile hawapendi. Na pia hawapendi kazi ambazo hazihitaji elimu au ujuzi wa hali ya juu sana, hawapendi kazi za kusaidia watu wagonjwa, watu wasiojiweza, ni kazi ambazo zinawaletea stress sana. Pia hawapendi sana kazi za kuongoza watu ambao hawana elimu ya juu, yani kwa kifupi hawapendi uongozi hawa, kwa sababu ni watu ambao hawana people skills au social skills. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kujumuika na watu na kuongea na watu hawa. Kwa hiyo mambo ya uongozi hawa, yani kwamba wanaepuka kwa gharama yoyote ile, wanapenda kuepuka, hawapendi hizo kazi za uongozi, hata kama zinalipa hela kiasi gani, kama zinalipa milioni ngapi, yani kazi za uongozi ni kazi ambazo hawazipendi. Pia hawapendi kazi za kuamrishwa amrishwa bila kuruhusiwa kuhoji. Hawapendi kazi zisizo na changamoto za kiakili. Pia hawapendi kazi ambazo haziwaruhusu mara kwa mara kutekeleza vitu peke yao kwa namna wanavyotaka wao. Na pia hawapendi kazi za receptionist au kazi za kusalimia salimia watu, sijui kazi za secretary au kazi za nini ni za ushemasi. Hapana, hizo kazi hawazipendelei sana hawa INTP hawa. Sasa tuangalie kipengele cha mahusiano. Mahusiano INTP wanakuwa vipi katika mahusiano? Katika mahusiano INTP, ingawa wana upeo mkubwa wa kiakili, hawajajaliwa sana zile people skills au social skills ya namna ya kutafuta mchumba au kuanzisha mahusiano au namna ya kuongea na watu. Na pia sio hodari katika kuonyesha mapenzi na mahaba kwa wapenzi wao, labda tu kama wamesoma vitabu vingi vinavyofundisha namna ya kuongea na kujali wapenzi wao. Mara nyingi pia wanaridhika haraka katika mahusiano, na pia kwao, yani uzuri au muonekano wa mtu kwao sio kitu cha kipaumbele sana. Haimaanishi kwamba hawapendi watu wazuri au ambao wanaonekana muonekano mzuri, ila kwao hicho sio kipaumbele. Kwao kitu cha muhimu sana ni nini? Ni ile uwezo wa kufikiri, uwezo wako wa kimantiki. Je, unagundua kama una mtu ambaye una akili, na basi kwao hiyo ni muhimu sana kuliko hata muonekano wako. Na kama nilivyoeleza hapo awali, kwa sababu hawajajaliwa nini zile social skills au people skills, mara nyingi huwa wanategemea sana vitabu. Ndio maana majumbani mwao wao wana vitabu vingi sana. Hasa wakiwa wanakaribia labda kutafuta mwenzi, Utakutana na vitabu vingi sana vya mahusiano, vitabu vingi ambavyo vinahusiana na mahusiano au mapenzi. Wanajaribu kujifunza ni namna gani wanaweza kuongea na wapenzi wao. Kwa hiyo ni watu ambao wanategemea sana vitabu hawa katika kila kitu, yani vitabu ama kuelimishwa. Vinginevyo ni vigumu kwao au INTP, yani ile kiasilia au naturally, kujua namna ya kuongea na wapenzi au kutafuta marafiki. Ndio maana wanategemea sana vitabu hawa, ndio maana wana vitabu vingi sana nyumbani mwao kujua namna gani ya kuongea na kuwasiliana na wapenzi wao. Na hata wanapokuwa wanaongea na kuongea na wapenzi wao, utagundua tu kwamba ni watu ambao hawajiamini sana katika eneo la mapenzi. Ndio maana mara nyingi hawa wanakuwaga single muda mrefu sana, yani wanakuwa kapera au single muda mrefu sana, kwa sababu ni watu ambao kama yani hawajiamini katika mapenzi, lakini pia sio hodari sana katika wenzi ambao wanawapenda au INTP. INTP wanapenda sana wenzi ambao wanapenda kujiendeleza kielimu na kiujuzi na wanapenda kushughulisha akili zao katika kutathmini mambo kwa upana na wapenzi ambao wana mtazamo mpana. Wenzi ambao wanawafaa sana wa INTP ni INTP wenzao au ENTP, sababu wanafanana sana katika nini zile tabia zao wale INTP na ENTP. Watu ambao ni watu romantic sana, lakini pia watu ambao yani utaratibu na mpangilio wa mambo na usafi ambao ni kipaumbele sana. Kwa hivyo wakioana huwa haiwapi sana shida, ila wakioana na INTJ inaweza ikawapa shida kidogo, lakini aidha INTP lazima awe tayari kubadilika, awe mtu ambaye anapenda kujali mpangilio na usafi, au INTJ awe mvumilivu kwa INTP. Lakini vinginevyo hizi aiba tatu hizi INTJ na INTP na ENTP wanawafaa sana nani? Hawa INTP, hawa watu ambao wanapenda sana kutumia mantiki. Lakini pia wa INTP katika mahusiano sio lazimishi, na wanapenda sana kuwapa wenzao uhuru wa kufanya mambo wanayotaka na kuongea na watu wanaotaka, haijalishi ni mwanaume au mwanamke. Mara nyingi hawa watu INTP ni waelewa sana na ni watu ambao hawana wivu sana. Kwa mfano kama wameoana mara nyingi huwa hawanaga wivu sana na waume zao ama wake zao. Kwa mfano akimwona mume wake anaongea labda na mwanamke mwingine au mke wake anaongea na mwanamume mwingine, yani abaki kwenye simu au mwanafanyakazi. Ni watu ambao huwa sio watu kushukushuku sana au watu ambao wana wivu wivu sana. Ni watu ambao wanaamini sana wenzi wao, wanawapa ule uhuru wa kufanya mambo na kuwa na marafiki, aidha wa kike ama wa kiume, na bila ile hali ya kuwa na waonaga ile hali ya kushukushuku kila wakati. Labda kama ile wakiwa labda hawajakoma sana kiakili, lakini wengi wao kulingana na takwimu na utafiti ni kwamba INTP ni watu ambao sema kweli wanajulikana kama ni watu ambao hawana wivu kabisa. Labda niseme kwamba kila mtu ana wivu fulani, kila mtu ana kiwango fulani cha wivu, lakini kwa watu ambao kiwango chao cha wivu ni mdogo sana, yani wana wivu mdogo sana, watu ambao huwa hawatumii muda mwingi sana kuonea wivu wenzi wao ama wapenzi wao wivu, ni hawa INTP. Hawa ni watu ambao wasema kweli hawanaga wivu sana katika maisha yao, wanawapa sana uhuru wenzi wao. Mfano mwenzi wao anaweza kama amesafiri kwenda katika mji mwingine au nchi nyingine, na labda tuseme amesafiri na nani, na mfanyakazi ambaye labda ni wa jinsia tofauti. Ni watu ambao huwa INTP huwa hawashukushuku sana, ni watu ambao ni rahisi kuamini, na ni watu ambao huwa wanawapa sana uhuru wapenzi wao, wenzi wao, na ni watu ambao huwa hawana wivu sana. Ndio maana hawa INTP huwa ni watu ambao kwa mfano ukiwadanganya au ukiwatapeli katika mahusiano ni vigumu sana kujua kama wanawadanganya wa. Kwa hivyo kwa mtu ambao utakuja kumwoa INTP, jaribu kuwa mwaminifu kwa watu, usijaribu ku take advantage ile trust yao, wale uaminifu kwao kwako, sababu wanakuamini sana. Kwa hivyo jionyeshe nawe kuwa mtu ambao unaaminika, wa kuamini. Na kwa hivyo hawa katika mahusiano hawa INTP ni watu ambao sema kweli, mojawapo sema ni ambao ni imara ni kwamba ni watu ambao hawana wivu yani katika mahusiano sana, na ni watu ambao wanapenda sana kuwapa uhuru wenza wao katika mambo wanayofanya, yoyote yale, aidha yawe ya mahusiano na marafiki zao au katika kazi. Ni watu ambao hawapendi kuuliza wapenzi wao kushukushuku kila wakati. Ni watu ambao wanaamini sana na wanaamini haraka wapenzi wao, na watu ambao hawana wivu katika mahusiano INTP. Sisemi kwamba ni wote, na msije mkanielewa vibaya, sio wote, ila wengi wao. Na INTP ni waaminifu sana katika mahusiano na ndoa, na wanahitaji sana kuvumiliwa katika hatua za awali za mahusiano, maana INTP sio hodari sana katika kusoma hisia za wenza wao ama wapenzi wao, kama wamekasirika au wamefurahi.
Hivyo wanahitaji kuambiwa ili waweze kufahamu. Usipowaambia hawatajua na hawatagundua. Na kama mnakumbuka nilieleza hapo awali kwamba INTP hawajajaliwa sana zile social skills na people skills. Kwa hivyo kama wakiwa wameoa na wakiwa na wapenzi wao na wenza wao, ni vigumu sana kujua kusoma hisia za wapenzi wao ama kusoma hisia ni kwamba kama mfano kama ni vigumu sana kujua kama wenzi wao wamekasirika au wamefurahi kwa kuangalia hivi. Huwa sio wazuri sana katika eneo. Labda kama wamekujua wewe muda mrefu, wamekaa na wewe muda mrefu, yani ndio huwa wanaanza kuelewa vizuri. Ila mara nyingi inawapa tabu sana katika hatua za awali kujua kusoma hisia zako. Kwa hiyo kama umekasirika ama umehuzunika ama kuna kitu ambacho INTP wamefanya ambacho kimekukera, ni muhimu sana kuambia hawa INTP hawa yale ambao wamekufanyia, ambao wamekukera, ili waweze kujua. Kwa sababu kama ukisubiri mpaka wao waje kutambua, yani mpaka waje kugundua, yani usiwasubirie wao wasome hisia zako, yani unaweza ukasubiri wewe na unaweza ukahisi kwamba labda pengine hawajali. Hapana, ni watu ambao sio wazuri katika kusoma hisia za watu. Kwa hivyo basi kama mmehuzunika au mmekasirishwa, ni bora umwambie, yani ili muweze kutatua mambo mapema. Na kwa kadri mnavyoishi pamoja ndio anavyokujua na inamsaidia kukujua wewe vizuri na kukuelewa. Kwa kipindi mnapokuwa baada mmekaa au mmejuana muda mrefu, inakuwa ni rahisi kwa kukusoma ni wapi umekasirika na wapi umefurahi. Ila sema kweli katika hatua za awali inakuwa inawawia vigumu sana hawa INTP kujua hisia zako na kusoma hisia zako na kutambua kama umekasirika ama umefurahi. Ni vigumu sana. Wanapenda sana kuambiwa, wanapenda kuambiwa. Na pia hata hao pia kama wamefanya kuna jambo ambalo limewakera, huwa mara nyingi wanakufuata na kukuambia kwa ustaarabu lakini na kwa upole hawa INTP hawa. Ila kama nilivyosema hapo awali, ni watu ambao wanatakiwa kuzingatia sana kwamba INTP inachukua muda sana kudevelop zile social skills na people skills, na kwa sababu ni watu ambao hawapendi kujumuika na watu, ndio maana wanakuwa wajifunze hivyo vitu na wanategemea sana vitabu. Na vitabu sio kitu, vitabu huwa vinasaidia, lakini vitabu haviwezi vikaeleza kila kitu. Kuna vitu vingine wanatakiwa wajifunze kwa kujumuika na watu. Vitabu haviwezi vikajibu majibu ya maswali ya kila, haviwezi vikatoa jibu kwa kila swali ambao wanao wa kijamii. Kwa hivyo hawa INTP ni eneo ambao wanahitaji kukua na kuimprove, ni ile kuwa kujumuika zaidi na watu. Tumia muda kujumuika na watu, kuongea na watu. Usipende sana kukaa chumbani kwako ama nyumbani mwako muda mrefu sana ofisini. Tafuta muda wa kuweza kujumuika na watu, itakusaidia kujenga nini zile people skills au social skills katika maisha yako. Na hawa INTP sio hodari sana katika kujulia hali watu kwenye mawasiliano, kama kutuma message au emails au kupiga simu, kukupigia simu mara kwa mara. Lakini haimaanishi kwamba hawakupendi, ni kwamba tu hawako hodari katika eneo hilo la kujulia julia watu hali. Na pia ukiwasaliti hawa INTP katika mahusiano ni rahisi sana kusamehe ukiomba msamaha kwa dhati, maana huwa hawapendi kuacha wapenzi wao, kwa sababu wana ile hofu kwamba wakimwacha huyo mpenzi wao, hata kama amewasaliti, wanaweza kupata tabu au shida kutafuta mtu mwingine, na unaweza kuhofia kwamba unaweza akawa single yani milele zote. Mara nyingi hiyo inaathiri sana ni wanawake. Ya wanawake mara nyingi INTP wakishakuwa wameamua mtu, yani mara nyingi huwa ni wanapenda kukaa na huyo mtu kama kuna uwezekano milele zote, yani kutomwacha. Na hata kama akiwasaliti, mara nyingi wako tayari kufanya nini? Usuluhisho na nini na utatuzi badala ya kuachana, kwa sababu ya ile kwamba wana hofu kwamba pengine mkishaachana basi inaweza ikamuia vigumu huyo INTP kutafuta mwenza mwingine, na hasa kama wana watoto, yani inakuwa inawaletea shida sana. Kwa hiyo INTP ni watu ambao ni waaminifu sana na ni watu ambao ni rahisi kusamehe hata wakiwasaliti yani. Sisemi kwamba ni wote, ila wengi wao wako tayari kusamehe. Na pia INTP sio watu wa visasi sana yani, au tunaweza kusema sio watu wa visasi kabisa. Yani kwao visasi yani ni kitu kigeni sana kwao, yani kitu ambacho kwao ni upotezaji wa muda, kupiga watu, yani kufanya nini, kufanya visasi. Na kitu kingine kwamba sio hodari katika kulipa visasi, yani hawajui hata kama wanataka kulipiza kisasi hawajui wanaanzia wapi. Kwa hiyo mara nyingi huwa hawapendelei kupoteza muda wao mwingi katika kufanya visasi vya aina yoyote, hata kama wakasaliti au watukana, sio wafanyaje, huwa hawapendagi kugombana, wanaamua tu kunyamaza kimya na kuondoka eneo la tukio. Na pia wako tayari kufanya nini, upatanisho na suluhu, kwa sababu ni watu ambao hawatunzi vinyongo vile vile. Ila akigundua, kama nilivyosema, kwamba akishagundua kwamba wewe ni mkorofi, na kwa wakiona ule ukorofi wako ule, kwa mfano wewe ni mtu wa kulipiza kisasi na ukorofi, mara nyingi kwa hiyo ni ishara kwamba labda upeo wako wa akili ni mdogo, labda hujakomaa kiakili, labda una upeo mdogo wa kimaarifa, ndio maana una behave namna hiyo, unakuwa na ule ukorofi na visasi. Kwa yani ulipizaji wa visasi na ukorofi, kwa hiyo ni dalili ya nini? Ya ukosefu wa ukomavu wa akili na ukosefu na ule, yani kuwa na upeo mdogo wa kiakili na maarifa. Hiyo ndio ishara hiyo.
Wakiona kama ni mtu mgomvi na ni mkorofi na unapenda kuleta visasi, basi kwa hiyo ni ishara au ni dalili ya kwamba una upeo mdogo wa kiakili na una upeo mdogo wa kimaarifa, au pengine haujasoma sana au una elimu, basi unakuwa na kuacha tu kwa amani na unasonga mbele na maisha yao kama ukikataa kubadilika. Kwa hiyo ndio hawa INTP sio lazimishi, na kwa mfano kama mmekosana, mmesalitiana na kung'ang'ania kwamba unataka kuacha kuondoka, huwa hawakung'ang'anii, wanakuacha tu, wanaheshimu mawazo yako, wanaheshimu uhuru wako. Kwa hiyo ukiamua kuwaacha, basi wanakuacha kwa amani, wala hawatatafuta ugomvi, na ukiamua kurudia wako tayari kukusamehe. Ni watu ambao sema kweli, ni watu ambao ni wapenda amani sana, ingawa ni watu wa mantiki sana, ni watu ambao wana people skills na social skills, lakini wamejaliwa ile roho ya kusamehe watu, wamejaliwa ile roho ya amani, wamejaliwa ile roho ya kupenda kupatana na watu, na pia wamejaliwa ile roho ya kutopenda visasi, kwa sababu kwao visasi ni upotevu wa muda, na pia kwao visasi ni ishara ya upeo mdogo wa akili na upeo mdogo wa kimaarifa, na huwa hawapendi kuhusishwa na vitu kama hivyo. Yaani kwao ukitaka kuwatukana wa INTP ni kuambia kwamba wao ni wana upeo mdogo wa kiakili yani. Kwao ni watu ambao hawapendi kudharauliwa kiakili, kwamba kuwaona kwamba wao ni duni kimasomo, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kusoma na kupenda kufanya utafiti na kujielimisha. Kwa hiyo mara nyingi wao wakikuona kwamba una tabia fulani fulani, kwa mfano hizo tabia za ukorofi na visasi na hasira, kwao hiyo ni dalili kwamba wewe ni mchanga kiakili na unahitaji nini? Kujielimisha na kupata maarifa. Kwa hiyo wanaamua tu kukuacha, wala wasumbuki nayo, na wanaendelea na maisha yao na kusonga mbele kwa amani na kwa utulivu. Kwa hiyo ndio INTP kwa kifupi katika mambo ya mahusiano. Katika malezi ya watoto, hawa INTP kama wazazi wanapenda kuwafundisha watoto wao kujijengea tabia ya kuhoji na kudadisi vitu na sio kukubali kubali tu na kuamini kila kitu. Pia wanapenda kuwajengea watoto wao tabia ya kufikiria, kupima na kutathmini mambo katika namna mbalimbali. Wanapenda pia kuwajengea watoto wao tabia ya kushughulisha akili zao kwanza katika ufumbuzi wa matatizo kabla ya kutafuta msaada. Wanapenda kuwajengea watoto wao tabia ya kupenda kujiendeleza kielimu na kimaarifa. Wanapenda na pia INTP sio wakali kwa watoto wao, hata wakosea makosa makubwa kiasi gani, sio wakali, mara nyingi ni wapole mno hawa INTP. Ni watu ambao wanapenda sana nini? Mantiki hawa. Pia wanapenda sana kuwajengea watoto wao tabia ya kusoma vitabu. Wanapenda pia, na pia INTP ni rahisi kugundua karama na talanta za watoto wao mapema, ila sio hodari sana katika kutoa mwongozo, labda kama wana uzoefu sana katika maisha katika hiyo eneo, lakini mara nyingi huwa ni wazuri katika kutoa mawazo na nini na ubunifu na mambo ambayo ni mazuri, lakini katika utekelezaji mara nyingi wanaachia watoto wao kutafuta ufumbuzi wa namna ya kutekeleza. Au kama ameoa mtu ambaye ni INTJ au INTP, au ameoa mtu ambaye ni ENTJ au ENTP, mara nyingi wale wenzao wanakuwa wanawasaidia watoto katika kutekeleza hayo mawazo yao ambao wanakuja nayo INTP. Kwa hiyo INTP ni rahisi kugundua karama na talanta za watoto, lakini sio wazuri sana katika utekelezaji na kutoa mwongozo kwa watoto wao. Mara nyingi wanategemea wenza wao ambao ni kwamba tu kwamba ambao wenza ambao wamejaliwa ile hali ya kutoa mwongozo. Ile kama wameoa wenza ambao pia nao sio wazuri katika utekelezaji, basi na kunaweza kuleta utata kidogo. Lakini pia hawa INTP kama wazazi wanapenda kuwapa watoto wao uhuru wa kutafuti mambo hata kama ni mabaya. Ni watu ambao INTP wanapenda sana mantiki, hata kama ni vitu ambavyo ni vya hatari, wanapenda kuwapa watoto wao uhuru wa kutafuti mambo, kwa sababu hawa INTP falsafa yao kuu ya kulea watoto ni kwamba watoto lazima wapewe uhuru wa kuchunguza vitu, ndio wanapojifunza vizuri zaidi kuliko kwa kuwanyima uhuru au kuliko kwa control kila wakati. Ni watu ambao hawapendi kucontrol watu wa INTP, wanapenda sana kuwapa watu uhuru hawa. Ndio maana mahusiano yao INTP wakiwa INTP wenzao huwa yanadumu muda mrefu sana yani. Kwa sababu ni watu ambao wanapeana uhuru, hawapendi kucontrol watu wengine, ni watu ambao wanapenda amani na utulivu, na ni watu ambao huwa hawapendi ugomvi, hawapendi ukorofi, na ni watu ambao ni wapenda amani sana wa? Na sio wa visasi. Na mara nyingi hawa INTP kama wazazi, kwa mfano kama watoto wao wakikosea, huwa wanapenda kujadiliana nao kwanza kwa kina, na kama watoto wakikiri na kuomba msamaha, basi huwa hawaoni ulazima wa kuadhibu au kuwachapa au kuwapiga. Mara nyingi huwa hawapendi kuchapa chapa watoto hawa. Mara nyingi wanapenda kusuluhisha mambo kwa majadiliano au na watoto wao. Na kama mtoto labda hajakiri makosa, huwa wanawapa muda kidogo watoto kufikiria kabla ya kujadiliana nao tena. Yaani kuchapa ni hatua ya mwisho kabisa ambayo INTP wanapenda. Nafikiria INTP ni kundi la haiba ya ambao ni hawapendi kuadhibu watoto wao kwa kuwachapa, kwa sababu wanaamini kwamba kuchapa haisaidii sana kiakili, inasaidia kujenga, inaleta sana hofu. Yaani kuna chapa watoto inajenga tu hofu ile, Badala na inawazuia watoto kufikiria vitu kwa mantiki, inakuwa inawajengea hofu ya kutofikiria. Kwa hivyo ndio maana huwa wanaepuka sana kuchapa watoto. Wanataka waamini kwamba kuna namna njia fanisi ya kuwajengea watoto akili ya kufikiria na kuhoji na kutathmini vitu ni kwa njia ya kujadiliana nao na sio kwa njia ya kuwachapa au kuadhibu. Kwa hiyo ndio falsafa yao ya INTP hawa. Ndio maana huwa wanapataga shida sana wakioa mtu ambaye ni mtu ambaye anapenda sana kuchapa, inaleta sana shida katika mahusiano. Kwa sababu hasa huwa inaleta shida katika mahusiano kwa wale wazazi wakioa mtu ambaye hata kama anafikiri lakini bado anaishia kuchapa watoto au kuadhibu, huwa wanapataga shida sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho huwa ni muhimu sana kwa watu ambao wanazingatia kuoa hawa INTP kuzingatia kwamba hawa INTP hawapendi nini? Hawapendi kuchapa watoto au kuadhibu. Mara nyingi wanapenda kujadiliana na watoto wao, na kama wakiadhibu ni hatua ya mwisho kabisa, na labda hiyo kosa liwe kubwa mno, lakini hata hivyo wanapendelea kuanzia na majadiliano kwanza kabla ya kuchapa watoto. Na wanapenda sana kuwapa uhuru watoto wao kuchagua wenza wanaowataka bila bughudha yoyote. Ni watu ambao hawapendi kubugudhi watu, wanapenda kuwapa uhuru watoto wao, wanawapa uhuru wa kuchagua wenza ambao wanawataka, haijalishi kwamba ni kabila au rangi ama taifa au lugha. Ni watu ambao wanaelewa sana katika mahusiano, hawapendi kuingilia watu katika mahusiano yao. Wanapenda kuwapa watoto wao uhuru wa kuchagua mtu yote ambaye wanataka, aidha awe ana tabia njema au ana tabia mbaya, awe na, kwa sababu wanaamini kwamba kulazimisha watu ama kuwekea masharti inawanyima watu upeo wa kufikiri. Kwa hiyo wanapenda sana kuwapa watu uhuru ili wajengee tabia nini ya kufikiria vitu. Na nao pia wa INTP hawapendi kunyima uhuru, hawapendi kudhibitiwa, kukontroliwa, kwa sababu wanaamini kwamba unapokuwa na control au unawadhibiti na unapokuwa unanyima uhuru unakuwa unawazuia upeo wao kufikiri. Ndio maana wa INTP wanapendelea nini? Kuwa peke yao katika maisha. Na hata kama kwa mfano wakiwa watoto labda wamekuwa na wazazi ambao wanapenda control, au INTP mara nyingi wakishapata tu ile fursa ile ya kutoka nyumbani, ya kukimbia wazazi wao ambao wana control mno, huwa mara nyingi wanapendelea kwa kutorudi manyumbani mwao muda mrefu sana. Wanapenda sana kuishi na marafiki zao ama kuishi peke yao kuliko kuishi na wazazi au na watu ambao wanapenda kuwa control. Mara nyingi inawaletea sana msongo wa mawazo wa INTP. Yaani msongo wa mawazo au INTP unakuja pale unapojaribu kwanza kuwa control na kuwapangia mambo. Hapo ndipo unaletea msongo wa mawazo. Wanaweza wasikukasirikia, wanaweza wasikuchukia, lakini unawaumiza kimawazo na kihisia wa INTP. Yaani unawaletea msongo unapokuwa unawanyima uhuru wa kufikiria mambo. Sasa kipengele cha mwisho ambacho tutamalizia ni kipengele cha katika maisha. Ni vitu ambavyo tumeshaviongelea hapo awali, nitavizungumzia kwa kifupi kama summary. Katika maisha, INTP ni wakimya na hawapendi kuongea sana, lakini ni wabunifu hodari wa mambo katika ufumbuzi na uchambuzi na utafiti. Sio watu wa kimkakati sana na sio hodari katika kutekeleza mikakati bila kupata mwongozo kutoka kwa watu wengine. Ni watu ambao wanahitaji mwongozo katika maisha wa INTP. Ndio maana wanashauri sana wa INTP kuoa, kama wanaoa mpole mwenzao ni bora waoe mtu ambaye ni INTJ, au kama wanaoa mchangamfu waoe mtu ambaye ni ENTJ, na kama wanaoa mtu ambaye sio mantiki sana lakini mtu ambaye ana ile nini ile mwelekeo fulani wa kimaisha, au mtu ambaye ni ENFJ. Kwa hivyo wanahitaji mtu wa kuwaongoza wa INTP. Vinginevyo wakipata mtu ambaye ni INTP mwenzao ama ni mtu ambaye hana mwelekeo wa kimaisha, inakuwa ni tabu sana kufanikiwa kimaisha kiharaka, labda kama wamekomaa sana kiakili na wana uzoefu, na of course kama wana Mungu katika maisha yao, vinginevyo inakuwa ni vigumu sana, sehemu yote ila wengi wao. Na pia katika maisha wa INTP hawafanikiwi haraka katika maisha kwa sababu wanatumia muda mwingi kufikiria kuhusu mambo ya falsafa na nadharia kuliko kufikiria uhalisia wa maisha. Kwao fedha sio kipaumbele sana kama maarifa na ujuzi wa mambo. Utakuta hawa INTP mara nyingi kwamba wamesoma sana na wana degree nyingi, lakini pesa hawana au wanaishi maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kuta INTP ambaye amesoma kwa ya degree na PhD, lakini unashangaa maisha yake ni kawaida, na utakuta hata pesa pia saa nyingine hana. Ni kwa sababu ni watu ambao fedha kwao sio kipaumbele kama ujuzi na maarifa na elimu. Ndio maana INTP huwa hawafanikiwi sana kifedha katika maisha yao. Na pia INTP wana akili sana za vitabuni na za darasani, lakini hawajajaliwa sana akili za maisha na people skills na social skills. Ndio maana huwa inachukua muda sana kufanikiwa. Na bila elimu ya juu sana hawa INTP hawa ni vigumu sana kufanikiwa kifedha niseme. Kwa sababu mafanikio huwa yapimwi kwa fedha. Yaani definition ya mafanikio ni Ni nini niseme, inategemea na mtu binafsi. Kwa mfano kwako, mfano kufanikiwa kwangu, maana ya mafanikio kwangu inaweza kuwa ni maana tofauti kwa mafanikio kwako, kwa sababu kila mtu ana malengo tofauti. Kwa hiyo kwa INTP wao mafanikio yao yanapimwa kwa malengo ambayo wameyapanga. Kwa mfano kama lengo lao ni kupata PhD, basi wakipata PhD kwao hiyo ni mafanikio. Hata kama wanaweza wasio na fedha sana, wasio na matajiri, lakini kwa sababu wamepata PhD basi kwao hiyo nini mafanikio. Ila kwa wengine mafanikio ni fedha. Kwa mfano kama hujapata fedha na lengo lako ni kupata fedha na hujapata fedha, basi kwako hiyo sio mafanikio. Kwa INTP definition yao ya mafanikio ni ina, au mtazamo wa mafanikio mara nyingi wanaopima kwa kuzingatia ni vitu gani au vitu vingapi ambavyo wamevumbua au kutafuta au kujifunza tangu wazaliwa hapa duniani. Kwa hiyo kama lengo lao lilikuwa ni kujifunza kitu fulani au kuvumbua kitu fulani au kufikia lengo la kupata elimu ya ngazi fulani, wakishafikia hatua, kwa hiyo nini? Kwa hiyo ni mafanikio. Kwa hiyo INTP fedha kwao sio ni kipimo cha mafanikio. Kwao kipimo cha mafanikio ni ujuzi na maarifa ambayo unayo, au kwa ndio nini? Ndio maana INTP katika maisha wanafanikiwa sana kielimu, lakini katika kifedha wanaweza sio na mafanikio sana, kwa sababu kwa fedha sio nini? Sio kipaumbele. Na pia ni watu ambao wanaridhika haraka kimaisha, na sio watu ambao wanajali sana utajiri na kuwa na fedha nyingi. Ni watu ambao wanaridhika haraka sana katika maisha, hawa INTP. Na pia INTP wana marafiki wachache mno katika maisha, kwa sababu ya ile hali ya kupenda kukaa sehemu moja muda mrefu na bila kutoka nje na kutopenda kujumuika na watu mara kwa mara. Na pia wa INTP sio watu wa dini sana, kwa sababu kwao dini inahusisha sana mambo ya imani kuliko mantiki. Mara nyingi INTP wengi hata kama wana dini hawapendi kuongelea mambo ya dini au kwenda makanisani. Mara nyingi waenda kanisani mara moja moja au mara nyingi hawaendi kabisa. Na pia kwa mfano wao nani, kuna watu agnostic au atheist au deist, wengi wanatoka katika hili kundi la INTP, kwa sababu INTP wanataka sana mantiki, wanataka ushahidi na maelezo kwa kila kitu. Na unapokuwa unasoma mambo ya imani, sio Biblia au Qurani au msahafu, mara nyingi huwa kuna vitu vingine huwa vinaga vile ushahidi ile wazi wazi, vitu vingine vinahitaji imani. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa INTP kuamini amini kila kitu, yani kwa sababu ya imani. Wanataka kuwa na ushahidi katika kila jambo. Ndio maana mara nyingi hawa INTP huwa mambo ya dini hawavutiwi nayo sana, na kuna kipindi kifikia mara nyingine huwa wanaamua tu ile kutokuwa na dini au kutokuwa pagani, kuwa agnostic au kuwa atheist au kuwa deist. Kama hujui maana ya maneno matatu ambayo nimezungumzia hapo, agnostic au atheist au deist, unaweza ukazitafuta huko katika online uweze kujua za maana gani. Alafu hawa INTP kama nilivyoeleza hapo awali, sio watu wa visasi kabisa, au sio watu wa visasi sana. Wakishagundua kwamba wewe ni mkorofi, kwao hiyo ni ishara au dalili ya kwamba una upeo mdogo wa kiakili na maarifa, na hivyo basi wanaachana na wewe na kuendelea na mambo yao. Ulipizaji wa visasi kwa INTP ni upotezaji wa muda na ishara ya uchanga wa kiakili. Ndio maana INTP huwa hawalipi visasi, wanapenda kuepuka fujo na ugomvi zisizo za lazima. Pia INTP hawakasiriki haraka katika maisha na inawachukua muda mrefu sana kukasirika, na mara nyingi wanasahau makosa uliyowafanyia kwa sababu wako busy sana katika kutafuta mambo na kuongeza ufahamu na ujuzi. Wanapenda sana kuepuka ugomvi usio na maana. Na pia sio watu wa kusalimia salimia watu sana kila wakati, na sio watu wa kujulia watu hali, na pia sio watu wa mitindo sana, sijui fashion, sijui hasa katika masuala ya mavazi. Sio watu ambao wanajali sana katika nani mambo haya. Ndio maana wanapokuwa wanavaa nguo au viatu utakuta wanavaa tu ile kikawaida ile. Ni watu ambao huwa hawavutiwi sana au hawajali sana mambo ya fashion. Sio kwamba hawapendi, ila ni kwamba sio kipaumbele kwao. Yeah. Kwa hivyo anyway, kwa hiyo ndio kwa ufupi kuhusu INTP. Kwa hiyo kama una sifa nyingi za INTP, kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni INTP, na kama nilivyosema awali, hakuna ubaya wote kuwa aiba aina yoyote kama ni INTP au INTJ au ESFJ, hakuna ubaya wote. Ni tu kwamba watu tulivyo tofauti, tumeumbwa tofauti na mtazamo wetu ni tofauti, na ni kitu cha kawaida kabisa. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana maeneo yake imara, kwa ni kitu cha kawaida. Kwa video inayokuja tutazungumzia kundi linalofuata la wakimya, au wanaitwa nani? Wanaitwa ISTJ. Ndio kundi linalokuja leo nitazungumzia wa ISTJ, ambao pia wanajulikana kama wakaguzi wa kina wa. Na pia ni watu wa mantiki vile vile, lakini pia ni watu ambao wanasifika kwa ukaguzi wa hali ya juu sana. Ni watu ambao ni wa kina mno katika kila kitu. Wa ISTJ ni wapole pia, nafikiri ni wapole kweli kupita hata INTP na INTJ, ni wapole mno ISTJ. Kwa hiyo tutazungumzia hilo kundi linalokuja hilo katika video inayofuata. Basi asanteni sana kwa kuangalia hii video, najua ni ndefu kidogo, lakini nilitaka niongelee hii haiba kwa kina pia muweze kuelewa hasa hawa INTP nane wale ambao wanajulikana pia ni watu wa mantiki sana. Basi asanteni sana na muwe na wakati mwema na kwaherini.